Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Tumesafiri salama kutoka Dar es Salaam, tumefika Babati tukiwa salama, na nategemea hali za wachezaji wenzangu kuwa salama zaidi. Yeah.
Nyinyi kama wachezaji mko tayari kiasi gani kuelekea kwenye mechi ya kesho dhidi ya Simba, na mkivuka hapo maanake mnakwenda moja kwa moja kwenye hatua ya fainali?
Mechi ya kesho itakuwa ni nusu fainali bora zaidi ambayo pengine itakuwa ni kati ya mechi ambayo imechezwa hivi karibuni, ukizingatia tumetoka kwenye mchezo wa ligi juzi na kesho tunaenda kwenye mchezo wa nusu fainali wa CRDB. Kila mtu yuko tayari baada ya mchezo wa Dar es Salaam kuisha, mechi ile iliisha pale na kila mtu yuko tayari kwa ajili ya nusu fainali ya kesho.
Ruto.
Swala la discipline kama wachezaji 100% liko sawa, lakini pia mchezaji mkiwa mnakutana wachezaji wakubwa, zile provoke ni kitu cha kawaida, na nafikiri kama waandishi wa habari, mazuri zaidi ya mchezaji yanatakiwa yawe mbele kuliko vitu vidogo vidogo, ingawaje vitu vidogo vidogo vinamata. Ile ni high temper kwenye mchezo, ni kitu cha kawaida kusukumana, na mpira ni mchezo wa kiume, kwa unahitaji wanaume ili kuweza kukabili matukio ya aina ile. Discipline ya mchezo tactically tuko sawa, na yale yaliyokuwa yametokea Dar es Salaam yamekwisha Dar es Salaam, tunakwenda kukutana kwenye nusu fainali ya CRDB. Kiakili, kimwili, kimazingira, sisi tuko tayari. Ukiongelea discipline ya mchezaji mmoja mmoja, hicho ni kitu binafsi ambacho kila mmoja hapa ana tafsiri yake, lakini kiuhalisia kwenye mchezo sisi tuko tayari kwa ajili ya kumkabili mpinzani wetu. Mchezaji mkubwa hachagui uwanja. Yawezekana tusingeutumia pia kwenye mechi za kirafiki, lakini kwenye mchezo tungeutumia. Kikubwa ni kuwa tuko tayari kwa ajili ya mechi. Aidha tumeutumia uwanja au hatujautumia, tuko tayari kwa ajili ya mechi na tuko tayari kwa ajili ya ushindi. Ukiwa umekwenda kutafuta, ukipata shilingi 10,000 utataka upate shilingi 15,000. Malengo yetu yalikuwa ni hayo uliyoyasema. Sasa hivi malengo yetu ni kuchukua CRDB, ndio kilicho mbele yetu. Kwa hiyo tunaenda kukabiliana na mpinzani mwenye malengo sawa, kwa sababu aina ya kikosi alichokuwa nacho na sie tunacho. Majina makubwa Afrika yapo Singida Black Star, majina makubwa Afrika yako Simba. Ni top level team zinazoenda kukutana kesho. Lengo ni kuchukua kombe, hakuna kingine. Ukiniambia tumeafikia malengo, sio kweli. Malengo yetu yanaenda kuanza upya kesho.